Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, jambo la kwanza muhimu, lengo la serikali kuleta mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ukimwi, ya udhibiti wa ukimwi, kubwa ni kutaka kuongeza kasi ya kuweza kufikia lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linawezekana. Kwa hiyo tumejiwekea malengo mpaka mwaka 2020 tuwe angalau tumefikia zile 93. Kwa 90 ya pili tunafanya vizuri watu ambao wanatumia ARV, na 90 ya tatu tunafanya vizuri kwa pale wale watu ambao wanatumia ARV kwamba virusi vya ukimwi, kiwango cha virusi vya ukimwi kimeweza kupungua, viral load suppression. Kwa changamoto iko kwenye 90 ya kwanza, tuko kwenye asilimia 62. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kama serikali tuje na mikakati mbalimbali ambayo itasukuma Watanzania kupima ukimwi. Sasa hoja kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inabishaniwa, ambayo imeletwa labda na wenzetu wa kambi ya upinzani, ni kushusha umri wa mtoto kujipima bila ridhaa ya wazazi hadi ya miaka 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kubwa, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 15 hakatazwi kupima, lakini kama anataka kupima bado ni msimamo wa serikali apime kwa ridhaa ya wazazi au walezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitake tu kuiga mambo ambayo yanatokea, na tunao ushahidi wa nchi za SADC hali ikoje. Kwa ndio maana tumekuja, ilikuwa miaka 18 tumepima, hebu tushushe mpaka miaka 15, na tunazo takwimu zinaongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, maambukizi ya ukimwi kwa watu wa umri wa chini ya miaka 14 ni 0.4%. Sasa hawa unasema wakajipime bila ridhaa ya wazazi, na tukiangalia ni mother to child transmission, wengi wamepata haya maambukizi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni msimamo wa serikali pale ambapo mtu ana umri wa chini ya miaka 15 na anataka kupima, basi atapima pale ambapo kuna ridhaa ya wazazi au walezi. Lakini kama wa miaka 15 ndio tunamruhusu kujipima. Na amesema Mheshimiwa Mwakasaka, umenisaidia sana, ametoa hoja South Africa wameshuka mpaka 12 years, maambukizi yametoka 12% yameenda 20.4%. Lakini Lesotho pia yalikuwa 31, very insignificant. Alafu Rwanda, Mheshimiwa msemaji kambi ya upinzani, wao ni 15 years. Kwa hawajashusha, sio 12 years. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, lakini pia takwimu TDHS, Tanzania Demographic and Health Survey ya 2016 15-16 inaonyesha mihemuko ya kufanya mapenzi ngono inaanzia miaka 15, sio chini. Tunazo takwimu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, 44 point, I mean, 40, tukiangalia mabadiliko ya kibiolojia yanaonyesha kwamba kwenye TDHS 15-16 age of first sexual intercourse inaonyesha ni 43% kwa 15 to 24 years. Hawa watoto wanachohitaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuwapa elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi, elimu kuhusu afya ya uzazi, my body my protection, elimu ya kujikinga na ubakaji, ulawiti. Lakini tusiwaingize watoto hawa kwamba waende moja kwa moja kujipima bila mzazi kujua. Alafu akishajipima mzazi ajue anafanyaje? Anaenda kunywa dawa kimya bila mzazi kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nisisitize hilo. Lakini jambo la pili ambalo nataka kumaliza ni suala ambalo nataka kusisitiza. Upo utaratibu kama nilivyosema wa kutoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa watoto wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalize, tunaanza, tumeshusha umri miaka 18 mpaka 15. Tutafanya utekelezaji baada ya muda. Hii sheria sio Biblia wala sio msaafu, tutakuja kuona hali halisi, tutafanya. Mheshimiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.